Na haki ya kila kitu ndani ya Tana River na nchi nzima.
Waziri wa Leba Dr. Alfred Mutua amekumbwa na shutuma kali kutoka kwa wanachama wa kamati ya bunge ya masuala ya nchi za kigeni na wafanyakazi wa kimataifa kwa madai ya kushindwa kuunga mkono maendeleo ya chuo cha bandari. Mbunge wa Lamu Mashariki Kapteni Ruweida Obo alieleza kutoridhishwa kwake na kutohudhuria kwa Waziri Mutua kwenye vikao vya kamati hiyo mara kadhaa licha ya kutakiwa kufanya hivyo. Wajumbe wa kamati hiyo pia walielezea wasiwasi kuhusu ukosefu wa meli ya mafunzo katika chuo hicho pamoja na rasilimali muhimu kwa mafunzo ya vitengo vya baharini. Vilevile walilalamikia changamoto zinazowakumba wanafunzi kupata hati ya utambulisho ya mabaharia, stakabadhi muhimu kwa ajira kimataifa katika sekta ya bahari.
I've already paid. Wanangoja kuja hapa bandari. Tunaambiwa si kuna online.
But don't you think you have been
Mimi leo hapa nimetamaushwa sana vile namuona ule waziri Mutua ako busy sana, hata akiitwa kwa kamati hii kamati ya diaspora ameitwa mara tatu mpaka amepelekewa barua ya hash letter kuja kwa kamati haji. Mimi nikidhani ako busy anatatua shida za Wakenya. Sasa sioni kazi yake anafanya mimi.
Kweli kabisa.
Sioni kazi yake anafanya, maana anazunguka kila pahali na hapa kuna matatizo madogo madogo.
Tumesikitika leo hii ni kuona tuko na professionals wengi sana wale wamepitia bandari hapa Maritime Training Center, lakini hakuna job sababu vitu mingi sana zimekosekana, na pia agreement mingi sana Kenya haijafanya na zile nchi ambazo zinakuwa na nafasi ya kuajiri Wakenya wengi.
Kuja kuangalia kwanza mambo ya ile curriculum ambayo wanatumia kama ina meet international standards. Tumekuja kujua kwamba vile vyeti wanavyotoa, the certificates, kama zinakuwa recognized globally. Tumekuja kuangalia pia how competitive are our programs